Tafakari ya neno la Mungu, sherehe ya Pentekoste mwaka 2025. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inaviungamanisha viumbe vyote, kujua maana ya kila sauti. Haleluya. Ndugu zangu, kila mwaka siku ya 50 baada ya sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa hufanya sherehe ya ujio wa Roho Mtakatifu kwa Wakristo kwa mara ya kwanza katika siku ile ya Pentekoste, na katika siku hizi katika nyakati za kanisa la sasa, katika siku hiyo ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana. Sherehe ya Pentekoste ni sherehe ambayo ilikuwepo katika utamaduni wa dini ya Kiyahudi. Katika sherehe hiyo iliyofanyika siku 50 baada ya kuwa Wayahudi wamesherehekea Pasaka ya Kiyahudi, yaani Pasaka yao walipokuwa wakikumbuka kukombolewa kutoka katika nchi ya utumwa wa Misri kwenda katika nchi ya ahadi, kukombolewa kwao kutoka utumwani, utumwa wa kimwili kule Misri. Siku 50 baadaye, baada ya kusherehekea hiyo Pasaka, walisherehekea sherehe ya Pentekoste ambayo ilikuwa inakumbuka na kusherehekea tukio lile kubwa ambalo Mungu alilitenda kwao la kuwapa amri, ambapo amri hiyo au sheria hiyo Mungu aliwapa katika mlima ule Sinai kwa mikono ya mtumishi wake Musa. Kupewa kwa amri kwa taifa la Israeli lililokuwa limetolewa katika utumwa linaloongozwa na Mungu kunawatambulisha hadharani kati ya mataifa yote kwamba wao ni taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Taifa hilo la Israeli likiwa ni mama wa kuchipukia kwa taifa jipya lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliunda kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa. Taifa la Israeli lilikumbuka matukio ya muhimu ya kukombolewa kwake kutoka utumwani Misri na ya kupewa sheria. Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu alijitoa sadaka siku ya Ijumaa Kuu na akafufuka siku ile ya Pasaka. Sherehe hiyo ya ufufuko wa Bwana imesherehekewa na wafuasi wa Bwana na imedhihirishwa kwa tukio lenyewe la Yesu mfufuka, kama tunavyomsikia siku ile ile ya kwanza ya juma aliposimama katikati ya wafuasi wake na kuwatakia amani na kuwatakia na kuwavuvia Roho Mtakatifu. Wakristo, wafuasi wa Yesu, mitume na wafuasi wengine walikaa wakingojea ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidia, kama alivyoagiza Dominika siku iliyopita tulivyosikia katika Injili ya kupaa Bwana, kwamba wasitoke Yerusalemu, wakae humo humo mpaka watakapovikwa nguvu. Na walipokuwa wamekusanyika mahala pale pamoja, siku ile ambapo katika mila ya Kiyahudi walikuwa wakisherehekea sherehe ya Pentekoste, walipokuwapo pamoja, akawashukia Roho Mtakatifu, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Hivyo kutoka wakati huo kanisa siku ya 50 baada ya kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo linasherehekea sherehe ya Pentekoste ikiwa na maana mpya ya Kikristo, sherehe ya ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo sheria mpya ambayo waamini wa Kristo tunapewa na ulimwengu wote unapewa. Roho Mtakatifu aliyeujaza ulimwengu anaviungamanisha viumbe vyote. Tunasikia katika masimulizi ya somo letu la kwanza la leo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11, walikuwako wote wamekusanyika pamoja, watu kutoka maeneo mbalimbali, wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha kila mmoja ambaye aliweza kuifahamu. Roho Mtakatifu ndiyo sheria mpya wanayopewa waamini. Sheria ya kale aliyopewa Musa iliandikwa katika mbao za mawe, lakini sheria mpya tunayopewa taifa lililokombolewa kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kupaa kwake mbinguni na kumtuma Roho Mtakatifu, sheria inayopewa kanisa la Kristo ni Roho Mtakatifu, ambapo Mungu anaiandika sheria yake ndani mwetu, ambapo Roho wa Mungu anayekaa ndani mwa kila mtu anamwezesha mtu huyo kuyajua yaliyo mema, kuyatenda mema, kuyapenda na kuyafuata. Roho Mtakatifu tunayepewa leo ndiyo sheria mpya.
Sherehe ya Pentekoste inatukumbusha sisi kuumbwa kwetu na kufanywa kwetu upya, inatukumbusha hadhi yetu, kufanyika kwetu taifa la Mungu, taifa lililokamilika linaloongozwa kwa sheria mpya ya Mungu ambayo ni sheria ya upendo, sheria ya Roho Mtakatifu inayotenda ndani mwetu. Roho Mtakatifu anapowashukia mitume katika sherehe ya Pentekoste, tunawasikia kwanza kabisa walikuwapo wote wamekusanyika mahali pamoja. Kumbe Roho Mtakatifu kwa nafasi moja, Bwana wetu Yesu Kristo aliwakusanya wote pamoja na kuwaweka wafuasi wake pamoja. Na Roho Mtakatifu anawashukia katika huo umoja, anazidi kuukoleza huo umoja. Japokuwa wapo tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali, kutoka katika taratibu na mila mbalimbali, lakini wote wanajazwa na Roho mmoja, Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu katika kuziunganisha lugha nyingi katika sheria moja, anapatanisha mataifa mengi na kuwapatia wote amani. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutaweza kuombea watu na kuwaelekeza watu katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumfuata, ndio huo msamaha wa dhambi. Roho Mtakatifu analeta upatanisho. Pamoja na sifa zote ambazo Roho Mtakatifu anazo, ningependa leo tujikite katika sifa kuu mbili. Sifa hizo ni zile tunazozipata katika moja, tunaipata katika kanuni ya imani. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana na mleta uzima. Roho Mtakatifu ndiye mleta uzima. Roho Mtakatifu alileta uzima kwa kushiriki katika kumwezesha Bikira Maria kupata mimba ya kuzaliwa neno. Alishiriki katika umwilisho wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu alimuongoza neno wa Mungu katika shughuli zake zote za kutangaza Injili na miujiza yote, akitenda ndani ya neno wa Mungu. Roho Mtakatifu alishiriki katika kuleta uzima uliopatikana kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu analeta uzima ndani ya waamini wanapokombolewa kwa maji ya ubatizo, tunda la sakramenti ya ubatizo, tunda la fumbo la Pasaka ya Kristo ambayo inakamilisha utimilifu wake katika Roho Mtakatifu anayewapatia mapaji ya kuwawezesha kuyapenda yaliyo mema, kuyatenda mema na kuyaishi katika mema. Kumbe Roho Mtakatifu analeta uzima. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunapokea sakramenti zenye kutupatia uzima wa mioyo yetu. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunao uhakika wa ufufuko wa wafu baada ya maisha ya hapa duniani. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaongozwa kuenenda katika njia ya uzima ndani ya Mama Kanisa ambamo ametukusanya wote na akitugawia kila mmoja karama mbalimbali. Karama ambazo tunapaswa kuzitumia tukijua kwamba zipo tofauti tofauti, kila mmoja ana yake na huduma na utendaji kazi, lakini tumepewa karama hizo kwa kufaidiana. Kila mmoja atumie karama yake kumsaidia mwenzake katika huo umoja, katika upendo. Pamoja na kwamba tupo na karama tofauti tofauti, tunaalikwa kuishi katika umoja hata katika utengano na utofauti huo. Wote kwa kuwa tumebatizwa kwa Roho mmoja, tunaalikwa wote kuishi katika huo umoja wa Roho ambaye ametuunganisha. Lakini pia sifa ya pili ya Roho Mtakatifu ambaye ningependa tuione walau kwa ufupi ni Roho Mtakatifu msemesha ndimi zetu. Ndiye Roho Mtakatifu anapotushukia anatupatia uwezo. Ndio ile tunaambiwa umebatizwa na unatumwa kuhubiri Injili, kwenda kuyatangaza yale matendo makuu ya Mungu na kualika watu waweze kumjua Mungu, waweze kumpenda Mungu na kumtumikia, kuwaongoza katika kuyashika yote yaliyo mema. Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kimateso, kifo na ufufuko wake, aliwaahidia mitume kwamba atawaletea Roho Mtakatifu msaidizi ambaye atawaongoza katika yote na kuwakumbusha yote ambayo Kristo aliwafundisha. Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu anatenda kazi ndani mwetu, na sisi wa Kristo wafuasi wake tunaalikwa kutenda kazi za Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuhubiri Injili kwa kila kiumbe, tutakase watu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kufanya kila mmoja kazi za huduma yake, tukifahamu kwamba tofauti hizo na kazi hizo zote, sifa, heshima na utukufu, vyote viende kwa Mungu. Tusipomsikiliza Roho Mtakatifu ambaye ni sheria mpya ya Mungu iliyoandikwa ndani mwetu, tutakuwa watu tutakaoanguka katika matendo ya mwili, yale ambayo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia Sura ya 5 mstari wa 16 na kuendelea, anaeleza matendo ya mwili ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Lakini anatuambia tukienenda kwa hayo tutaangamia, bali tukienenda kwa Roho tutapata matunda ya Roho. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Tuishi kwa kadiri ya matunda ya Roho. Ndugu zangu, kila mmoja aliyebatizwa alipewa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo na utimilifu wa mapaji ya Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani mwetu. Tunapoteza neema ya Mungu pale tunapotenda dhambi, lakini tunarejeshewa neema hiyo kwa sakramenti ya upatanisho. Ndugu yangu, mara ya mwisho umeungama lini? Ndugu yangu, unajibidisha kuishi Ukristo wako? Usiseme tunajivunia kuwa Mkristo. Ishi Ukristo na Ukristo huo uweze kuueneza kwa wengine, maana Roho Mtakatifu anatupatia uzima ili kwa uzima wetu tuweze kushiriki katika kazi ya kuleta uzima kwa wengine kwa pale anapozisemesha ndimi zetu. Shiriki katika kazi ya kuhubiri Injili. Katika mwaka huu ambapo nchi yetu ya Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mkuu, tungeweza tukamuomba Roho Mtakatifu atusaidie. Sisi Wakristo wa Katoliki tupo, kama sio wote, baadhi yetu tunashiriki katika shughuli za kisiasa. Kila mmoja ameitwa kushiriki katika shughuli hizo za kisiasa. Ni kwa kupitia shughuli hizo ndio ambapo tunaweza kutimiza haki yetu ile ya uhuru ya kuchagua, ya kuweka serikali, ya kuwakabidhi watu rasilimali zetu waweze kutuongoza, tukiwemo sisi na hizo rasilimali waweze kutuongoza, na hiyo tunayoiunda inaitwa serikali. Tunaposhiriki katika shughuli hizi, mara nyingi tumekuwa tukisikiliza na kufuata itikadi zetu na mionjo na vionjo vya mioyo yetu. Mara nyingi tumemwacha Roho Mtakatifu na kutokumpa nafasi katika kuisikiliza iliyo kweli, ili tuipende iliyo kweli na tuenende katika iliyo kweli. Ndio maana tunaposikia malalamiko kwamba uchaguzi umeibiwa, tunaposikia malalamiko watu wanatukanana, watu wanauliwa, watu wanajeruhiwa, watu wanafanyiwa mabaya haya, sio kwamba wanaoyatenda hawa sio watu, ni watu au ni Wakristo wenzetu au sio Wakristo. Sisi Wakristo tunaishi nao, tunapaswa kuwaelimisha, tunapaswa kuwaongoza. Tumwombe Roho Mtakatifu azisemeshe kweli ndimi zetu na atuangaze katika mioyo yetu, aiumbe kweli mioyo yetu tuweze kutambua yaliyo mema, tuyapende yaliyo mema. Mahangaiko yetu katika shughuli za kidunia hizi, hiyo shughuli za kisiasa, iwe kazi zetu na maisha yote kwa ujumla, yaongozwe na Roho Mtakatifu. Sifa ya tatu ya Roho Mtakatifu ambayo ningependa kuhitimisha nayo ni sifa Roho Mtakatifu kama tunavyomuita, ndiye mtakatifuzaji. Ndugu yangu, kuwa na ibada ya pekee kwa Roho Mtakatifu. Kila kunapokucha, kabidhi siku yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mtakatifuzaji, ili aweze kutakatifuza matendo yako, maneno yako, aweze kutakatifuza shughuli zako na kutakatifuza yote, aweze kutakatifuza ulimwengu mzima. Kabla hujafungua kinywa chako, hakikisha Roho Mtakatifu unawasiliana na Roho Mtakatifu ili akuwezeshe kunena yaliyo mema na kuweza kufahamu. Tumealikwa kuishi katika umoja. Ndani ya kanisa tupo na karama tofauti tofauti. Karama hizo zisiwe chanzo za kututenganisha, bali ziwe chanzo cha kutuunganisha. Tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu anatenda katika amani, anatenda katika umoja, anatenda katika huruma na msamaha, anatenda katika kutuunganisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo alimuunganisha Baba na Mwana, anaunganisha bado upendo wa Kristo kwa kanisa lake. Tuenende daima kwa Roho na kamwe tusizifuate tamaa za kimwili. Tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Uje Roho Mtakatifu, tueneze mapaji yako. Tuishi kama kanisa jipya, kanisa linaloongozwa na Roho wa Mungu katika safari yetu ya matumaini. Daima sheria ya Mungu iliyoandikwa ndani mwetu itusukume katika kuyatafakari yaliyo mema, kuyatenda yaliyo mema na kuwasaidia wengine kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Msemesha ndimi zetu, tuwahubirie Injili na tuweze kuishi na kuyatenda yaliyo mema. Mungu akulinde na kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Imbeni sifuni Roho Mtakatifu, haleluya.
Imbeni, sifuni Roho Mtakatifu, haleluya.